Kwanza kwa heshima kubwa ambayo tuko nayo kwa JKT Tanzania, niliwaambia hata ndani hapa, sisi kama Young Africans mchezo huu hatutauzungumzia baada ya dakika 90, umeisha pale. Tunachokifanya baada ya mechi, tunaendelea na masimango yetu. Masimango hayawezi kuisha kwa siku moja au siku mbili, tunaendelea nayo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuambia mashabiki wa Yanga wale ambao watasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha kwa ajili ya mechi yetu ya Coastal Union, mkiwa kwenye basi ndani mule, hakikisheni kwenye kila mji mnaopita mnapiga simu moja kwa kolo yoyote, mnamtia loudspeaker, mnamsimanga mpaka simu inaisha chaji, mnachukua simu nyingine, napigwa mwingine. Yaani masimango yanatakiwa yaendelee tena, yapande volume kwa hizi siku mbili tatu mpaka atakapofika Arusha. Kwa hiyo JKT ndugu zanguni, kwa heshima yao siwezi kuwazungumzia. Akili yetu inaendelea kwenye masimango, tunaendelea kuchimba chini mpaka tukute viazi, ndugu yangu.
Yanga ni timu ambayo haijafungwa bao lolote mpaka hivi sasa kwenye ligi na kwenye michezo ambayo imecheza yote imeshinda.
Tumecheza mechi 12 msimu huu. Mechi 6 ni za ligi, hatujaruhusu goli. Mechi 11 ni mashindano yote ukijumlisha, pia hatujaruhusu goli. Kwa hiyo kwenye michezo hiyo yote tumeruhusu goli mechi moja tu. Hiyo ndio Young Africans Sports Club.
Kama unadhani Chama ni mzee, leta timu yako. Jana kuna wazee nilikuwa nawaona wamekaa kaa. Watu wanasema wazee. Mimi kwa kweli nilivyowaona wale ambao mnawaita ni wazee wa Simba, sijaona hata mtu mmoja mzee. Ni watu ambao wamepigwa na maisha, wanatapatapa, wameamua kutafuta trending na kuongea. Sidhani kama kuna mzee yoyote mwenye busara jana alikuwa kwenye ile press. Ni press ya watu age go ambao hawajielewi. Unampangia mtu timu? Rais tu mwenyewe ana timu. Huyo waziri kwa nini asiwe na timu? Wazee hawajielewi. Wazee wale wanafanya wazee wengine waonekane mambumbumbu. Na hawa uzuri walishaitwa mbumbumbu na rage. Kwa hiyo ni kile kikundi cha mbumbumbu kinazidi kuzeeka zaidi. Kipa wanaoitwa Musa Musa hawa wana mashaka mashaka. Kasha catch mpira kauachia, bado tena Chemalone amekuja kuhatarisha maisha ya goalkeeper pale, kaeka mpira, lakini bado mwamuzi ameita kati. Hapo utaona wazee wa Tanzania Prison wakiitisha press wakianza kuongea. Ila kwa sababu kuna wazee ambao wamekosa kosa kazi pale mitaa ya Bunju na Msimbazi, wamekosa kahawa, sijui 200 ya kununua kahawa, utaona kesho wanaitisha press.